Aziz Ki hadi sasa hajaonyesha hata robo ya kiwango chake cha msimu uliopita. Msimu huu ameshacheza dakika 760 kwenye mechi 11 huku akifunga bao moja pekee na kutoa pasi mbili tu za mabao. Msimu uliopita katika mechi kama hizi, yani 11, Aziz Ki alikuwa tayari na mabao 7 na pasi mbili za mabao. Lakini namba peke yake hazitoshi kuelezea ubora wa Aziz Ki msimu uliopita. Sanaa yake ya soka ilikuwa kubwa sana, ubunifu wa hali ya juu, uwezo binafsi na utengenezaji wa nafasi kubwa. Aziz Ki alikuwa na uwezo wa kupiga pasi yenye kufungua safu ya ulinzi wa wapinzani hata kama hafungi bao au hatoi pasi ya kuzaa bao moja kwa moja. Aliwatia hofu wapinzani na kulazimika kumfanyia madhambi mengi ambayo aidha alichangia kadi zilizopunguza matumizi yao ya nguvu au mikwaju ya adhabu ndogo iliyowapa faida Yanga. Aziz Ki alikuwa anafanya mikimbio mingi katika eneo la hatari iliyowatawanya wapinzani na kusababisha kina Mudathir Yahya na Max Nzengeli kupata nafasi za kufunga. Lakini hayo yote msimu huu hakuna. Aziz Ki hakimbii tena uwanjani. Aziz Ki hana ubunifu na wala haleti hofu kwa wapinzani. Aziz Ki amekuwa mwepesi kukabika na kuzifanya safu za timu pinzani kucheza kwa uhuru mkubwa.